Yo, inakuwaje? Babe, hii ni serious interview. Hakuna kucheka sana. So cool, cool.
Unajua mbona nacheka?
Tulia.
Ni juu naona mtu mwenye anani interview.
Ni joka.
Nikwambia kwa masikio.
Ah, tulia mbavu.
Acha nikwambie kwa masikio.
Hakuna kaa hapo.
Ah, nisiposema nitashinda nikicheka.
Si interview ni yangu.
Wacha ndo nisiposema nitashinda nikicheka, nitashinda nikikumbuka mpaka niitoe kwa mdomo.
Tunaendelea guys. Babe, tulia, nafanya introduction. Sawa, cheka.
Acha nikwambie. Sasa yeye ananiita.
Yeah, imesikika kwa mic.
Nishaisema imetoka.
Sawa. Inakuwaje? Mi naitwa Presenter Kai na tunafanya hii interview kutoka Kikalo Grand Resort. Ukitaka kuja kukula, kulala, njoo. Ukitaka kuja kufanya conference, njoo. Mahali pa watoto kucheza, kuja. Yaani ni mahali pengine pazuri sana. So leo nimeamua kufanya hii interview pamoja na msupa mrembo, the most beautiful woman, my sweetheart, my better half, mke wangu mimi kipenzi, my best friend, dem mwingine mali safi. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza sana maswali. Sasa leo nafanya interview na yeye. Maybe after the interview utamjua kidogo, na kama hutakuwa umemjua utauliza kwa comments, alafu atajibu. So anaitwa Diana Yegon, my sweetheart, my wife. So baby, karibu to the interview.
Thank you.
Na caution, mimi ndo nakufanyia interview. Kwa hivyo don't ask me any question, I'm asking you questions.
Okay. Okay. Mm.
Karibu sana kwenye show na kwenye hii channel. Mashabiki zangu mkaribisheni kwa kulike na kucomment. So bebe, kando na jina la Diana Yegon, naomba wakaweze kukujua. Mimi nitatamani wajue background yako.
Mm-hmm.
Ulizaliwa. Hii ni serious interview. So your background. Ulizaliwa.
Okay.
Wale mashabiki wamekuwa wakitamani kujua Diana, background yake. Ulizaliwa wapi? Familia?
Mm. Kwanza.
Siko serious.
Hey.
Kwenu mko watoto wangapi?
Sawa. Tutakata hiyo part.
Hatukati.
Okay. Anza, rudia.
Kwenu nyumbani.
Ulikuwa umeanza na jina.
Kwa baba jina wanajua ni Diana Yegon.
Mm.
Lakini kwa background kwenu nyumbani ulizaliwa mko watu wangapi?
Mm.
Umezaliwa katika mazingira gani?
Interview maji ya kunywa.
Babe, uko serious tufanye interview.
Unajua ni nini ulifanya?
Wapi?
Okay. Mimi naitwa Diana. My real name ni Diana Chepkemoi kwa ID.
Dibora.
Deborah, sasa wewe ndo unani interview.
Okay.
Mimi naitwa Diana Chepkemoi kwa ID. So, I do not have a surname.
Yeah.
Yegon ni ya baba tu na ni brand name. Juu hivyo ndo niligrow watu wakinijua kama Yegon. Hata high school, primary, Watu wengi hata wajuangi, hawakuwa wanajua jina yangu ya kwanza Diana, walikuwa wanajua tu Yego, Yegon, wananiita tu hivyo. So ni more of a name yenye ilishika kama a brand. So hivyo nikajiita pia hivyo social media. It's not like my real name on my ID. Yeah, so Yegon is not my real name. Ilianza kama a dad's name, but it's not my real name. So since social media niliingia kama Yegon, hiyo ndo imebaki hadi wa leo.
Yegon.
Yeah.
Ah, familia, mko watu wangapi kwa familia?
Yeah. Familia, we are a family of five. Mimi ndo firstborn.
Nilioa first born, eh?
Yeah. Mimi ndo firstborn and then ananifuata anaitwa Tony. Ako shule university inaitwa je, Masinde Muliro.
Usi oma sawa, eh?
And then mwenye anafata ni anaitwa Michelle. Anafanya medicine pia ako shule. And then last born ni twins, Edith and Eddie.
Edith and Eddie.
Yes.
Ah, hiyo ni familia general.
General, yeah.
Kwa mashabiki wanataka kujua upande wa masomo. Tuingie kwa upande wa masomo. Umesoma wapi kutoka chekechea, ukaingia shule ya msingi, ukaingia shule ya upili, kama ulibahatika kwenda chuo kikuu ama uliishia shule ya upili. Hebu tuambie ulisomea wapi, ukaenda wapi, ukaenda wapi mpaka ukafika wapi?
Ha, hii interview inafurahisha kwa sababu hizi ni maswali sijawahi ulizwa anywhere.
Okay.
So, nursery nilisoma Nakuru. I'm born and raised in Nakuru County.
Oh, umezaliwa Nakuru pale.
Nimezaliwa Nakuru.
Ah, ukalelewa Nakuru?
Nikalelewa Nakuru.
Okay. Kwa hivyo shule ya chekechea kwanza ukaanzia Nakuru.
Nakuru.
Mtaa gani Nakuru?
Nakuru Good Shepherd.
Good Shepherd mtaa?
Sijui.
Hiyo si ndio shule Good Shepherd?
Shule inaitwa Good Shepherd.
Nafikiri mtaa pale umelelewa.
I think Barut, inaitwa Barut Ward, I think.
Baruti Ward.
Yeah.
Okay.
Nilipomaliza nikaenda Sosiot Academy Nakuru bado.
Society Academy.
Yeah.
Primary.
Primary.
Aha.
Hadi around class 5, class 4 ilikuwa day school.
Oh, unaenda shule jioni unarudi.
Nilikuwa
Ulikuwa unapelekwa na mzazi ama unajipeleka?
yes.
Haikuwa mbali shule.
Nilikuwa na driver.
Ah. Ulikuwa unadriviwa shule.
Like, na pikipiki.
Primary. Oh.
Na pikipiki.
Huyo ni rider.
Ni rider.
Eh.
Ili pikipiki ilikuwa ya mzazi.
But si mwenye ana ride ni rider.
Oh yes, ni rider.
Yeah, si driver.
So I had driver wangu tu wa shule peke yake.
Ah, okay.
Hadi class 4. And then after hapo nikaenda Kericho County from class 5.
Class 5 sasa ukapelekwa Kericho. Lakini wazazi wako Nakuru.
From wako Nakuru.
Okay.
So class 5 ilikuwa a moment yenye ilini break from family sasa. From class 5 hadi wa leo sijawahi kaa tena nyumbani.
From class 5,
So class 5 nilipelekwa boarding school Kericho.
kwa hivyo from class 5 umekuwa mbali na wazazi ukiwa 10 year old.
Nilikuwa 10 years old. Yeah.
Tayari umeanza kuishi mbali na wazazi
Yes, from class 5.
kuanzia darasa la 5. Mrembo huyu ameanza kukaa mbali na wazazi mpaka leo hii
Mpaka leo hii.
ukaolewa sasa. So baada ya kuingia kule darasa la 5 Kericho, shule gani?
Olbotos Academy.
Ukamaliza Kericho primary, shule ya upili
Yeah. High school nikaingia pia Kericho, niliitwa girls school yenye iko Kericho County.
boarding.
Boarding still.
Kwa hivyo maisha ya kukaa mbali na familia ndio inaendelea sasa.
Ilianza when I was 10 years old. Kukaa mbali na wazazi.
Shule ya upili wanakuuliza ulipata alama gani? Grade.
Ha.
Unajua kuna wengine wanakuona hujasoma, wewe hushiki shule, kuna wengine wanakuona ulikuwa chopi, na kuna wengine wanakuona uko pale katikati. Hivi wewe uko kwenye group gani?
Category gani? I was a smart kid from form 1 hadi form 3. I was very smart.
Form 1 mpaka form 3.
Yeah.
Form 4 what happened?
Matiang'i happened.
Sisi ndio tulikuwa the first, ilikuwa the first ama the second candidates wa Matiang'i. That was after exams zimeleak sana, but hiyo inakuanga tu a way ya kujitetea.
Ya kujitetea, lakini kuanguka ulianguka.
Ya kujitetea, lakini kuanguka nilianguka. I got a C. Yeah.
Ah, C is a good grade.
It's not.
It's a good grade.
It's not a good grade.
Wale watu walipata C kwa maisha wanaendelea vizuri sana.
Tena tuko mbali. I'm not saying no, C is not a good grade because huwezi compare C na A.
Watu wanajiuliza kama Diana alianza kusoma boarding, wale ambao mlisoma day school hivi, kwani maisha ya familia iko vizuri? Unasoma boarding kuanzia primary tena class 5, tena unakaa mbali na wazazi from class 5. Wanajiuliza maisha yenu ni kama wewe ni cool kid.
Kwani kuenda boarding school inamaanisha wewe ni cool kid?
Si at least fee kule si kama ile ya shule ya kutwa, ile day school, kwamba unaenda unalala unasoma unarudi.
Yeah. Juu ni private.
Alafu ulisoma private primary, private high school?
Yeah. No, high school kwa public school.
Ilikuwa public but a performing school.
Ilikuwa government. Yes, a performing school.
Okay. Okay. Hilo swali tuliache hivyo, nyinyi jijazieni vile mtajijazia. Baada ya kutoka high school with your C ukaamua kwenda college.
So after kumaliza
By the way, ilikuwaje? Ulifanya course gani college?
nilifanya broadcasting journalism.
Journalism. She's a journalist, I'm a journalist but by profession.
I am, yes. That's why you're interviewing me, and it's kind of funny because I know you too well. You know me too well, so I'm kind of asking myself, sasa ni maswali gani utaniuliza, but I see what you're doing.
So you did journalism, broadcasting, eh?
I did. Yeah.
Ah, ilikuwa ndio course unatamani kuifanya ama like ulitaka kabisa nikimaliza mimi high school nikienda college ni journalism, ukijua kabisa because nikifanya journalism tutapatana na Kai kule, najua nafanya journalism pia naye Masai Mara, tutapatana kwa field moja tuoane.
Not really. Nilikuwa na options tatu.
Ya kwanza ilikuwa ni gani?
Ya kwanza ilikuwa nilikuwa nataka kuwa pilot,
Pilot. Ya pili?
lawyer, journalist.
Ya tatu? So ya tatu ndo ikaingia kwa mtego.
The reason is after nimemaliza high school, I believe everything is possible. Hata mtu mwenye alipata D, alipata C, B, A, whatever you want you can actually achieve. Sometimes ni pesa ndo inaongea for the courses that maybe you failed in. You can decide to start from huko chini kabisa, certificate, upande diploma, degree, hivyo hivyo. So myself nilikuwa nataka pilot. First option.
Ah. Rubani.
Yes.
Pilot.
Niliadmire tu kuona watu wana fly. Unajua? And I just wanted to be around airports. Nili believe in a way kuwa kwa airport ilikuwa a way of motivation ya kuona people transiting and transitioning their lives. Juu airport sana sana that's what happens. Mtu unatoka from your mali umelelewa, maybe maisha yako imekuwa ngumu, you are transiting to another phase of your life, unaenda ku experience a different life. So ningetaka tu ku experience that moment.
Compared to situation yako, for me, mimi wakati namaliza shule ya upili nilikuwa mdogo.
Kuna miaka ngapi?
Nilikuwa mdogo sana. Hali ya kwamba sikumbuki hata miaka kwa sababu nilikuwa mdogo.
Miaka ngapi?
Hali ya kwamba sikuwa najua naenda college kusomea nini. Yaani nilikuwa sijui kwenye maisha nataka nini. Nilikuwa nataka tu kukuwa mwalimu.
Ulikuwa mdogo age gani yenye haukuwa unajua?
Sikumbuki.
Because mimi nilimaliza shule without an ID.
Sikuwa, mimi nilimaliza shule na I think ilikuwa 18 kwa sababu tukikuwa form 4 ndo tuliapply IDs tukiwa shule. Kwa hivyo ID yangu mimi nililetewa shule. Hiyo time ilikuwa ni sijui ilikuwa ni time ya kura ama ilikuwa ni nini, tulikuwa tuna apply tukikuwa I think ilikuwa 18 kitu kama hicho. So mimi nilikuwa na admire walimu. Unajua mtaani kwetu ulikuwa mwalimu anaheshimika sana. Mwalimu angetoka Mombasa akikuja Chonyi kule ameingiza, walikuwa na tabia ya kutuck in na vipenseli vijinzi na shati wametuck in, alafu wanachukua magazeti wanaweka mfuko wa nyuma, wakitembea mtaani mtaa yote ni yao. Sasa nilikuwa natamani maisha, hey, kitu kama hicho tu, lakini kufikiria eti nataka kuwa nani kuwa nani, Yaani hiyo akili sikuwa nayo kwa sababu ya umri. Kwa hivyo nilijipata tu baadaye mahali tu nilifanya course yenye mtu fulani ndo alini, siku yako ya kuni-interview ikifika nitakuelezea vile. Hivi
Basi fikiri ni kwa sababu ya umri.
familia vipi? Ilitaka ufanye journalism?
So nitajibu kwa kusema venye umesema ilikuwa ni juu ya umri, labda ukuwa umejua kitu unataka. Mimi nilimaliza shule when I was very young. I think nilikuwa 16 ndo naingia 17.
Form 4 hiyo?
Yeah. So nilipata actually my ID after ndo namaliza first year naingia second year. So in a way nilikuwa najua what I wanted. Juu umeinteract na different people in your community. Where I come from kuna different people, kuna lawyers, kuna doctors, kuna wenye nime probably wako mbele yangu walikuwa nani mentor. So by the time namaliza, at least nilikuwa nimeona the kind of life that I wanted. Nilipomaliza shule, my parents wanted, familia yangu wengi wamepitia kwa line ya security. And then my dad was like, "Sasa wewe hii grade umepata, so ingie kwa maybe tuangalie jeshi, polisi." And I'm like, "What? Mimi? No, I can't. Sitaki maisha ya ku struggle sana. I don't want that." Yet watu wengi side za home, that's what they want, but me, I wanted something totally different. So mamangu na yeye ananiambia, "So fanya basi education kwanza." She really wanted me to be a doctor. Ananiambia, "You can start," like ninaangalia my subjects zenye nilifanya high school, it's possible niingie nifanye nursing, and juu watu wanataka hizo sciences. So she was really pushing me to do that, but mi sikuwa nataka. Ilifika mahali tumekosana na wao because mi nawambia basi mimi juu my dad is the kind of open minded person. Aliniambia, "Wewe enda ukajitafutie course." So nikaenda Kabarak University. My uncle alikuwa huko, akanipitisha kwa hizo courses. Mi namwambia bado nataka pilot, but kuangalia fees ilikuwa a lot, ilikuwa almost half a meter per Yeah.
Per semester?
It was kind of a lot and I didn't want to subject my dad to that. Maybe angeweza, but hiyo ingekuwa a lot since niko na siblings nyuma yangu na mi ndo firstborn. So I decided, so I told my dad, mimi akaniambia, ilifika point tu akaniambia, "Unajua nini, wewe tafuta course yako, tafuta shule na umake sure ni fee yenye naweza afford, utafanya course yenye wewe unataka." So nikatoka Nakuru nikakuja Nairobi to my aunties, nikawaelezea. They helped me look for a school. My uncle akanitumanga shule, nika apply because shule yenye nilikuwa nataka, nilisearch nikapata ni shule mbili best media schools in Kenya at that particular point. Sijui sahi, sijaangalia, I think Daystar iko among them, but hiyo time nilikuwa naangalia Multimedia na Kenya Institute of Mass Communication, juu Kenya Institute of Mass Communication ndio it's basically the mass communication school in Kenya. So at that time ilikuwa una apply physically, unaandika barua, unaenda unapatiana hivyo. Hawako wanachukua na inaitwa nini, KUCCPS. Sahii wanafanya hivyo, but hiyo time hawako wanafanya hivyo. So uncle akanituma na he had bodyguards, akanituma nao because mi sijui Nairobi. Akanituma na wao, nikaenda huko, nika apply and then I went back home. I think a month later nikaitwa shule, the same school, like nilibahatika tu kupata hivyo. Na nikaanza.
Ukafanya media.
Nikafanya broadcast journalism.
Ukamaliza.
Nikamaliza.
Maisha ya kuhustle yanaingia sasa.
Yes. So maisha ya kuhustle
Baada ya kumaliza media uliingia kwa kufanya job media ama ulianzia kufanya job wapi?
Actually nilianza kuhustle wakati niko shule bado. I've always been a go-getter from way back. So nikiwa shule nina hustle.
So ukiwa shule bado unafanya kazi?
Sijui, but my mind is always thinking nifanye nini, yeah, let me get some money and all, because I know kama like journey ya huko mbele lazima nianze hapa sahi. So I do not have to wait nimalize shule ndo nikae home sasa nianze kutafuta job. Na feel dream yangu inaenda huko mbali zaidi. I want it to come closer. So nikiwa first year I started by nilianza kufanya vitu za shule shule kwanza. Nilikuwa nafanya kwa community radio ya shule.
Community ya around South B, South C ndo walikuwa nasikizanga hiyo radio because it's a community radio. Frequency ilikuwa tu ya hapo ya shule.
So media house ya shule hiyo. Aha.
So ilikuwa inanipea motivation ya ku look for something outside class. So nikimaliza class jioni, I had a show ya evening, inaitwa Evening Drive, from 4 p.m. to 7 p.m. So I always had something to look forward to at the end of the day. In school bado nilikuwa chairperson wa Electoral Commission. So I'm juggling between class, the radio na elections za shule. Like I just wanted
Kwa hiyo ulikuwa kasonko fulani shule. Mshahara unaingia kote kote. Na bado unapewa pocket money home.
Yeah, elections, yes. Yeah, community radio ilikuwa volunteer, but during the holidays ndo unalipwa.
Ah.
So but in a way ilikuwa inanipea hiyo motivation ya kufanya something. Like sitaki tu kwenda shule, I just want something to look forward to. Sitaki tu kwa comfort zone. So by the time niko second year ndio nikafanya my first job. Mtu mwenye nili interview kwa radio some time back akanitafuta nikiwa sasa second year, anataka mtu wa kazi. Alikuwa anataka, I think, mtu wa communications na kama PA wake wa kumsaidia kuandika vitu zake. So akanitafuta nikiwa sasa second year. So like I told you, a journey ya kesho inaanza leo. Nikiwa first year I started volunteering kwa radio. Ilikuwa inani keep active. And then now your net worth, I mean your network is your net worth. Watu nilipata huko nyuma ndo sasa wameanza kunitafuta sahi. Na akanipatia kazi when I was in second year. That was, alikuwa anafanya ofisi yake ilikuwa Mlolongo. So nikiwa shule South B, naamkia huko, ninaenda huko, by class time nimefika. That was the time I started to rent pia nje, but niko na pia hostel.
Nyumba yako ya kwanza wakati una rent ilikuwa ya kama how much?
75.
7500.
7500, yeah.
Bed sitter hiyo.
Bedsitter, Imara Daima.
Ah. Okay, ukamaliza shule.
Yeah, nikamaliza shule.
Baada ya kumaliza college?
Yes, after kumaliza, nilimaliza shule then nikaanza, so nishamaliza contract ya ule wa kwanza mwenye nilikuwa nafanya job nikiwa shule na ninafanya kwake.
Yes. Yeah.
Nikumaliza, nishamaliza contract na yeye. My friends and I, kina Joan, tukaenda Githurai 45. Huko sasa ndo tulianza life sisi wote, we were a team of like
Oh, mkaenda after shule mkaanzia maisha ya Githurai 45 sasa.
Githurai. Sasa Githurai ilikuwa ni base ya kufikiria tufanye nini next. Sisi ndo tumeamua, unajua, hatukuwa tuna share room.
Kwa hivyo mlikuwa mna share room. Kila mtu amerent kivyake lakini mtaa ni mmoja.
Kuna wenye walikuwa na rent wawili wawili.
Lakini wewe kasonkore.
Nilikuwa solo. Nilikuwa solo. After kumaliza shule, watu wengi walikuwa wanaenda home, wanarudi ocha kwenda kufikiria sasa nifanye nini next.
Nimemaliza shule, what next?
Exactly. So mi nimemaliza shule, tukachochana. Twendeni Githurai. We were a team of like seven people.
Wasichana peke yake.
No, hatukuwa wasichana peke yake. Tulikuwa madem na machali wenye, we were a group of friends wenye pia tulikuwa tunaendaga church pamoja. So tukaenda Githurai 45 tufikirie kwanza maisha na huko. I think that was point ya sasa maisha sasa inaanza kufunguka hivi sasa. I thought I had seen it.
So nyumba yako ya 7500 ilikuwa Githurai.
Ilikuwa Imara Daima ile ya kwanza.
Githurai ukachukua ya pesa ngapi?
65, nikarudi sasa kwa 65.
Ukaanza kusota kidogo.
No, Githurai unajua iko a bit cheaper kuliko compared to Imara.
Ah, so unaweza pata same standard, bei chini.
Yes. Actually a better standard.
Ehe, sasa baada ya kuingia Githurai 45, ukaingia kwa media.
Yeah. Nikiwa Githurai 45 nilikaa for some months, like 3 months. Tukitafuta job na mabeshte zangu. In fact, tulikuwa tunangoja kugraduate hiyo time. Na hiyo time ndo COVID imehit, hakuna kufanya physical graduation. So we were the first team in Kenya, actually, graduates in Kenya, kufanya graduations online. So tuligraduate online with our friends, tulipatana kwa one of our houses, sijui tulifanyanga kwangu ama kwa mwingine. Tukaeka tu simu hapo mbele, nishatokwa simu, nimekaribishwa sasa vizuri Nairobi.
Uliibiwa Githurai?
Niliibiwa simu kwa stage ya OTC tukienda Githurai, so nilikaribishwa vizuri.
Ah, okay.
So I remember time ya graduation, tumeweka simu moja hapo, mi I do not even have a phone. Tuna watch graduation live, tumepita sisi wote machopi hiyo group.
Ah.
And sasa hapo sasa ndo tukaulizana wakati sasa tuna watch graduation, so what next?
Chopi.
So kila mtu anatuma applications hapa na hapa. So I managed to secure myself job Ruiru. Ilikuwa an upcoming TV station. So they walikuwa wanatafuta watu interns.
Okay.
So mimi kufika huko, there's no team, walikuwa tu I think watu wawili. So mi kuingia huko nikaanza job like 2-3 days, I think a week, nikapewa cheo, niko head of production.
Eh.
Na nikaambiwa tafuta watu. Mi ni nani? Nikaita wale mabeshte zangu, naambia mtumeni.
Wote.
Niambia mtume CV, sasa mi ndo boss. So akatuma ngama CV, nimeleta mabeshte zangu hapo because me I believe pushing your friends, it's not just about you. The further you go and mukiungana na mabeshte zenu kupanda mbele, the better it is for everyone. See, I don't like the idea where unajibuild wewe peke yako ndio mabeshte zako wabaki chini wakuombe, wewe mwenyewe hata ndo utahangaika.
Wakuombe.
Like, build yourselves nyinyi wote. So huko ndo wakakuja wakanijoin. And then I think ilikuwa a point ya huko sasa at least uko na mahali pa kushikilia as you think of somewhere else. Juu ni it's an upcoming place, so ni mahali pa kupata experience juu tumemaliza shule. Ukitafuta job somewhere, they're always saying kwa experience, experience tunatoa wapi?
Experience. 2 years. Pale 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 kwa ile TV mshahara wa kwanza ulikuwa unapewa pesa ngapi?
Ilikuwa 10,000. 10,000, alafu nikapanda 15,000.
10,000? So 10,000 rent ni 6,500 na kuna fare pale kila siku.
Yeah. Na kuna fare. Tulikuwa tunapeangwa fare.
Ulikuwa una survive vipi?
Tulikuwa tunapewa fare. Githurai hadi Ruiru si mbali.
Ah, no, kwenye hiyo 10,000 si unapanga 6500 lakini pia unakata ya fare ya chakula tena bado.
No, hiyo time nilianza job, my dad really supported me. My dad, juu from the moment nimeenda Ruiru, niliambianga dad, mimi sikuji home, nimemaliza shule, sikuji home. But naomba tu unilipie rent, nimeshapata nyumba na hii, because my dad ni mtu wa if you want something, find out everything, do research, alafu kuja uniambie this is what I have. Do not approach me with a problem yenye wewe hujui solution ni gani. So kunipigia simu, nataka nyumba, so ni nyumba gani? Mimi si yuko Nairobi na wewe, so utafute, tell me this is what I've found. So nilipomtumia akaniambia it's fine. Nikamwambia nipatie 3 months, I work on myself, nitafute majobs nini nini. So after nimepata, he was like, whatever you're getting, the whatever amount you're getting, hiyo ni yako ya kujistabilize kwanza. I will sort your rent and everything in the meantime. Wewe ukija identify.
So like ile salary unapata ni yako.
That's mine, eh.
Huku kwa rent, food niachie kwanza.
Dad ananisaidia. But I think the first second month nataka tu kuwa independent.
Aha.
I told my dad niko sawa.
Aha.
Wacha nijihustlie sasa. So by the time ananiachilia, I think ilikuwa 2 months later, at least nimesave save up enough.
At what point ulijipata Nakuru tena baada ya college?
Sikuwahi rudi Nakuru.
Wakati unafanya ile radio station.
Oh, ile ilikuwa during COVID. I forgot to say that. Sikuwa nimemaliza shule.
Oh, hiyo time ulikuwa hujamaliza shule.
Sikuwa nimemaliza shule. So I'm always looking for something to do, understand?
Aha. Yes.
So time ya COVID nimerudi, tumerudi home wote. Kila mtu uko kwenu. So nikiwa home, I think nilikuwa attachment. Nilikuwa attachment Kenya News Agency Nakuru, Molo, and then COVID ikahit, hata hatukumalizanga attachment, tukarudi nyumbani. Ndio nikaanza tena kuapply makazi zenye ziko around Nakuru. Nikaitwa radio yetu. That's where I worked kwa radio yetu.
Yeah.
I think nilikuwa tu natafuta experience ya kubuild my portfolio. Yes.
Job yako ya kwanza kabisa ambayo unaikumbuka uliifanya ilikuwa job gani?
Ndio hiyo ya TV. In as much as nilianza kama intern, after kumaliza kama intern, ilikuwa tu that job really opened doors for me. Juu hiyo sasa nilikuwa natumia kama kujipiga kifua nikitafuta job kwingine. So I think after hapo nilifanyanga one more job before ni give up, ndio sasa nikarudi kuform tena. Nilipatanga job tao ya Nairobi.
Tao gani? Aha.
So kumbuka niko Ruiru, so tao Nairobi nikapata job ya ku call center. Ya ku this is funny.
Customer care.
Yes, ya kudai watu deni. Madam, kwa nini hujalipa deni yako? Ya 3,000 uliomba siku fulani, kwa nini haujalipa deni? That job was stressful. Juu mtu anakwambia sasa nitoa wapi pesa nilipi? Hey! So by the time unatoka job umejibizana na watu kwa simu. Yaani unatoka umekaukiwa ko. And then nilitoka hiyo job hata sikulipwa. So ninafanya watu job wa kuwadai deni alafu nimetoka hata mimi nawadai deni.
Na hulipwi.
Imagine. So nilikaa 2 months ama 3 months sijalipwa, so I quit.
Ah, pole. Okay, aya, tuipunguze kidogo. Tutafanya Interview nyingine yenye tutakuwa tunapiga stories wote kwa pamoja, itakuwa mrefu sana hiyo, tutakuwa tunawaelezea wajani. Lakini mpaka saizi umeajiriwa?
Yes. After hapo it was, I think sasa this was the last job sasa before you and I, before ni quit, ndo sasa tukaanza kufanya vitu zingine mi na wewe. After hapo, after nimequit huko kwa call center, nikakaa sasa sina job. Sasa nilikaa for like 6 months I do not have a job.
But before uhitaji hii media house ya mwisho hii, hii media house ya mwisho hii ambayo ndio uliamua kwamba
My last job.
kuandikwa
That was the end.
ikae kae. What happened? What was the reason yenye ilikufanya ukaquit your job?
For what? Gani?
Hii job yako ya mwisho kabisa ya kuajiriwa ya media house. Ulikuwa unafanya kwa media house mainstream, na ikafika mahali ukasema to hell, wache ikae, na ukatuma resignation letter na haukuwahi enda mpaka leo, hujawahi enda.
Yes. Yes. Yeah.
What happened?
It was time. It was time nilikuwa nimeonja pesa mob.
Yao
Nilikuwa nimekula pesa yao plus nimeonja pesa mob nje.
nje.
The last hiyo job ilikuwa the most paying job before sasa ni quit employment.
Kwa zile ambazo ulikuwa umezifanya.
Yes. So hii time nimefanya kwa hiyo media na nimefanya pia kwa an international company.
Kwa hivyo at the same time uko na two salaries.
Niko na two salaries, yes. So I was getting paid enough. I was loving my life then. Hii time nimehama Ruiru plus, yes.
100,000 plus per month.
So this international company ilikuwa inalipa per month, ilikuwa inalipa per gig.
Ah, okay. By the way, jobs za per gigs zina do.
So zinalipa, yes. So nimehama Ruiru, nimeenda Lang'ata. That was my last place yenye nimerent sasa. Nimeenda Lang'ata, nimejitafutia maisha poa, nimejitafutia ka estate mahali.
Lang'ata Estate pale.
Yes.
Hey. Hey.
Uhuru Gardens mahali huko ndani. So nimejitafutia nice place. Weekdays niko kwa hiyo media station, weekends nafanya kwa ile international company kama a climate journalist.
Ah.
So nilikuwa na train African journalists how to report on climate change and issues. So hapa nalipwa in USD on weekends.
Kun shillings.
Weekdays nalipwa in shillings. So and at the same time natafuta gigs zingine za ku MC. Like hii time yani I'm really pushing. Like I do not know any other life apart from hustling na get enough money. So I think nili program akili yangu kwamba there's money. And if there's money mahali kama hapa, there's more money everywhere. So I want all hizo monies. So the last time niliamua nina quit kwa ile media station yenye ilikuwa inaniweka 24/7, I mean not 24/7, 8 to 5, ilikuwa number one, ilikuwa ni two reasons. The money.
Uliona pesa pale haitoshi, wacha ni pasu pesa zingine nyingi zaidi.
Actually nilitoka with no job. Nilitoka, niliquit tu bila kufikiria what next. Actually most of the jobs, mi huacha sijuangi what next.
Like uliacha kazi na hujui unaenda wapi.
And I think it's not advisable hivo. Kwa sababu ukisha quit alafu what next?
Unafaa uwe umejipanga.
Yeah, mtu utafuta plan B.
Yes.
Exit plan ni gani? But mimi sikuwahi fanya hivyo. Like mimi ikishanifika mwisho ni hivyo. But I always know, yani me I'm God's favorite. Nitapata. Yeah.
Aha.
So nikitoka huko, ilikuwa two reasons because of pesa. Pesa ilikuwa kidogo, alafu I was training too much. Nilikuwa natoka job usiku nimechoka, and then in the morning hatukuwa tunaelewana na editor in chief as much. Najua maybe anaweza ona hii video. Hatukuwa tunaelewana as much, but I was really, nilikuwa head of video, head of, nilikuwa na cheo pia.
Pia ulikuwa umepewa cheo kule. Ah.
Yeah. Sijui, I think leadership tu inanifatanga everywhere I go. Probably because mi ni firstborn. Alafu pia hiyo kujituma, maybe tu watu wataona huyu, we can entrust her with this job. So nilikuwa head of production. So I think kazi ilikuwa inani overwhelm at some point. Alafu nimeonja pesa ya weekend iko almost 10 times zenye napata hii ya weekdays.
Ile ya unalipwa kwa mwezi huko.
Ninalipwa in
Na bado ndo wanakupea stress.
na bado wananipea stress.
Aha.
So nilingoja tu wanilipe, kama wamenilipa nika quit, but ilikuwa after nimefikiria sana. It's time to quit because of I'm not getting what I want. I feel like I'm not spreading my wings enough. Like there's more that I can do with my skills yenye bado si feel hii job wananipatia the room to open my wings more.
Kukua zaidi na zaidi na zaidi.
Kukua zaidi. Na feel tu nimewekwa mahali moja. I think with employment ni ngumu sana mtu kugrow because uko tu mahali moja, uko na limit yenye huwezi vukisha.
Unatoka kwa nyumba, unafika job before saa 2 na unatoka pale maybe hata saa 12, maybe hata saa 1 usiku. Na kazi ya media unaweza toka hata saa 6 usiku. Yeah.
Yeah, time yako ya kutoka job ni 5, alafu breaking news inatoka 4:59. Unabaki hapo 5 kwanza weka, especially if you are the head of something ama production ama videos zitoke, lazima umake sure ama ni wewe tu unakaa hapo.
Hautoki sasa. Make sure kila kitu kiko sawa.
Yeah, baka unini because hata uta feel poa kwenda kama kitu ina hang.
Sawa, sitaki kukuchosha.
Oh, na mapenzi, hiyo ilikuwa ya reason ya tatu.
Mapenzi ilikufanya uache kazi.
Mapenzi kanifanya niache kazi. I found a more reason.
Mapenzi ilikufanya uache kazi.
Yes.
Hii ni interesting. Mapenzi ikakufanya uache kazi, unalipwa more than 100,000.
Yeah, ilikuwa reason number 3. No, sio hiyo. Hii ingine ya pesa kidogo.
Oh.
Ya weekdays. Juu hiyo ndio ilikuwa inanifanya naenda kazi kila time.
Hii ni interesting.
Hii ya weekend ya gigs ilikuwa okay, it's paying me good.
Mapenzi yakakufanya ukaacha kazi yenye unalipwa per month, yenye imekuweka Nairobi.
Hiyo hata iko inaniweka but well.
Ulimpenda mtu to an extent ukasema kazi ikae. Ilikuwaje kwanza? Alikuja akakutoa kazini pale, ama alikuja kazini akakwambia twende nikupe kazi nyingine akakuda, ama ilikuwaje jamani? Ukaacha kazi?
Hebu niambie.
Oh, ukaacha kazi kwa sababu ya mapenzi. Hebu tuambie, hii ni tamu hii. Ilikuwaje jamani?
Story for another day.
But mapenzi ilikufanya ukaacha kazi.
Nakuona sana wewe. Story for another day.
Itabidi tukam na hii story kwa mapana zaidi.
Yeah.
I think tunaiachia mahali patamu. Tutawaelezea what happened, kwa nini ilibidi aache job. Na by the way, by the time nampata mrembo, kuna watu wengine wamekuwa wakikukejeli sana babe. Wanasema ya kwamba ulifuata pesa kwangu jamani, eh? Huyu mrembo anajua story yangu. Anajua story yangu. By the time nampata, nilimkaribisha akanitembelea akaona. Na time nampata, rent yake ya nyumba Nairobi,
Ilikuwa hii ya Lang'ata, yes.
rent yake ya nyumba ilikuwa imezidi salary yangu yenye mimi nilikuwa nalipwa nikifanya job Nakuru.
Rent.
Your rent ilikuwa more than my salary.
Oh, time tumemeet.
Yeah.
Yes.
Time ndo tunataka kuwa serious kabisa.
Tumemeet kwa hii time ninafanya jobs kadhaa kadhaa. Yeah, so
Usijitetee. Point ni your rent na my salary.
yeah, okay.
See your net worth. Your rent and my salary.
Network. Network. Rent yangu was equals to actually iko more than your salary.
Ilikuwa more than my salary.
Yeah.
Jamani, mi naitwa Presenter Kai, niko na mrembo wangu hapa naitwa Diana. Make sure kwamba kama huja subscribe, subscribe.
Yeah.
Pia my wife ako na channel yake inaitwa Diana Yegon. Na the story of kuquit job because of us tutawaletea pia, tutawaelezea. Tupatane tena kwa next video. Behind the camera naitwa Kizangla.